Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza huko Molo ambapo wakazi wa kijiji cha Kiwanja Ndege wametamaushwa na kisa kilichomhusu mwanamume mmoja na marehemu bintiye. Hassan Langat ameuawa na familia yake baada ya kudaiwa kupatikana akifanya mapenzi na maiti ya mtoto wake wa kike aliyefariki baada ya kuugua. Zubeda Kome ana maelezo kamili.
Kulikuwa na mshtuko katika kijiji cha Kiwanja Ndege, kaunti ndogo ya Molo, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 45 kupatikana akiinajisi maiti ya bintiye. Marehemu Hassan Langat alipatikana na nduguye mdogo alipokuwa akilitenda tendo hilo, ambapo bintiye anaaminika kuaga baada ya kuugua nyumbani kwa muda baada ya kupatikana na uvimbe kwenye ubongo. Baada ya kutoka alikokuwa ameenda kubugia tembo, Langat anasemekana kuomboleza na waombolezaji wengine na baadaye kuagiza mwili wa marehemu bintiye kuhamishwa hadi chumba kingine ili kusafirishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti siku iliyofuata. Kulingana na naibu wa chifu wa kijiji cha Sarambeti, Joseph Ngeno, familia ilimshambulia Langat kwa silaha butu na kusababisha kifo chake.
Mwendo wa saa 8 usiku, saa 6, kati ya saa 6 na saa 8, watoto madugu ya huyu marehemu waliweza kwenda kwa room ambaye mtoto huyo ako na wakakuta baba yake pale. Waliweza kupiga nduru, wale wote walikuwa kwa maombolezi wakafika hapo. Tunasikia kwa maneno ambayo bado thibitishwa ya kwamba alipatikana akifanya mapenzi na maiti.
Tumeweza kufikia kiwango chenye sisi wenyewe it is beyond our explanation, ama hatuwezi tukaelezea ni nini zaidi ambacho kiliweza kufanyika.
Kwa mujibu wa mzee wa jamii ya Wakalenjin ambaye hakutaka kutambulika, familia itahitajika kutakaswa kabla ya kuendelea na shughuli za mazishi.
Lazima ifanyiwe kwanza kimila ili kuosha, kama kweli iliweza kutendeka, kuosha familia ndio hii masaibu zingine isifuate hawa. Kimila nafikiri haswa ni wazee ambao miaka 80 kuelekea mbele huko ndio watakuja kufanya hiyo kimila.
Familia hata hivyo haikutaka kuzungumza na wanahabari kwa hofu ya kulaaniwa hata zaidi kabla ya ibada ya kutakaswa kufanyika.
Kwingineko, mapema hii leo viongozi wa NASA Raila Odinga na mwenzake Stephen Kalonzo Musyoka walizungumza na wenyeji wa Meru mjini na kuwataka kujiunga na muungano wa NASA. Wamesema Jubilee imeshindwa kuyatimiza mahitaji ya Wakenya.
Na leo nimekuja kuwaambia wale watu ambao hawaoni mbele. Haya. Haya. Ala.
Katika harakati za kutafuta uungwaji mkono, muungano wa NASA ukiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ulipasua mawimbi katika kaunti ya Meru inayodhaniwa kuwa miongoni mwa ngome kuu za Jubilee nchini Kenya. Walizuru maeneo bunge ya Buuri, Imenti Kaskazini, Tigania Mashariki na Igembe Kaskazini.
Hii nchi Kiraitu inataka tena urudi katika ile msimamo wako wa kutakia harakati na kugeuza taifa la Kenya.
Na wakatafuta habari ambazo walijua zingewaongoa wenyeji ambao wengi wao wanathamini zao la miraa.
Wao walisema wanatoa shilingi bilioni 1 ati kucushion the miraa farmers. Hiyo bilioni 1 mliona? Mliona hiyo bilioni 1? Inaonekana ati akaunda task force. Hiyo task force imetoa ripoti yake? Haijatoa na haitatoa mpaka jamaa waende nyumbani.
Ukiona mahali Kalonzo anafika alafu anakubali kupigwa tear gas, ndugu wa Meru, nataka mjue Kenya imeharibika. Na sasa tumewaleteeni ujumbe mmoja kwamba dunia nzima imegeuka. Ni wakati wa mabadiliko sasa hivi.
Tunahama. Mnahama.
Meru ni mojawapo ya sehemu ambazo zinawapiga kura wengi nchini na kila muungano wa kisiasa unataka kujinasibisha nalo. Ikumbukwe kuwa eneo la Meru limemuunga mkono Uhuru Kenyatta kwa siku nyingi, lakini sasa kuna chembechembe za uasi kwa baadhi ya wenyeji ambao wameonyesha dalili za kufanya kazi na vyama vya upinzani. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Upande mmoja walipokelewa vyema, upande mwingine kuna vijana ambao wanasemekana waliwazuia kuwahutubia wananchi katika eneo moja la kaunti hiyo ya Meru. Kutoka kaunti ya Meru tuelekee sasa katika kaunti ya Nyeri ambapo Samuel Wamathai Githaiga ameingia kwenye vitabu vya historia kwa kuwa gavana wa pili wa Nyeri. Hii ni baada yake kuapishwa rasmi hii leo kwenye sherehe iliyohudhuriwa na wageni mbalimbali, lakini ikasusiwa na wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nyeri. Carol Nderi anaarifu kutoka Nyeri.
Macho yote yalilenga Nyeri leo wakati wa kuapishwa rasmi kwa gavana mpya wa Nyeri. Wageni mashuhuri wakafululiza moja kwa moja hadi majengo ya afisi ya gavana kwa madhumuni ya kuhudhuria kuapishwa kwa Samuel Wamathai Githaiga kuwa gavana mpya wa Nyeri. Na ilipofika awamu ya kuapishwa, Jaji Jairus Ngaah akatekeleza wajibu wake na kuendeleza shughuli hiyo muhimu, huku mkewe ambaye ndiye sasa mama wa kaunti Lea Njoki Githaiga na viongozi wengine wakuu wakishuhudia.
I will not whatsoever tolerate any acts of corruption, dishonesty, or any other malpractices in my administration.
Bwana Gavana, sisi tuko na wewe wakati huu, tutaendelea kukuunga mkono uendelee kuhudumia watu wa Nyeri.
Tukio hili linafuatia kufariki kwa Nderitu Gachagua aliyekuwa akiugua saratani. Simanzi ilimkumba mjane wake Margaret Nderitu aliyejawa na huzuni hasa walipoucheza wimbo alioupenda sana mwenda zake Gachagua. Msemaji wa familia nduguye marehemu Rigathi Gachagua alionekana kuwafokea waliompa marehemu wakati mgumu hasa alipokuwa akiugua, huku akisihi wawakilishi wa wadi na wabunge wa Nyeri kumuunga mkono gavana mpya wa Nyeri.
We beg you, the County Assembly of Nyeri, we plead with you, support Ambassador Wamathai. Give him support, genuine support. Pass a supplementary budget. Allow him to provide money for women. Allow him to do roads. Give him genuine support. Don't take him in circles the way you took my late brother.
Spika wa bunge la Nyeri alikiri kwamba kulikuwa na mikwaruzano, lakini hata hivyo kumtambua marehemu kwa weledi wake.
Like Caesar before him, bestrode the county of Nyeri like a colossus. And like Caesar, he attracted both friends and enemies. But it was never personal.
I've heard the Speaker of the Assembly talk very nice words about the governor, very kind. And we thank you. The Assembly had a special sitting, very kind words for my late brother. I only wish you had told him those words when he was alive and he could listen to them.
What I did not do and what I will never do is to create my responsibility as a newspaper article issue where everything that I raise, I must report to the newspaper so that I can be praised as a man who makes a lot of noise and therefore courageous and therefore very popular. That to me is nonsensical leadership.
Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Wa Rais William Ruto amewataka maafisa wa polisi katika bonde la Kerio kutumia nguvu katika kuwakabili wahalifu wanaowahangaisha wakazi kwa kuwaibia mifugo. Ruto alikuwa kwenye ziara ya bonde hilo kutafuta mwafaka wa utovu wa usalama. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Baada ya kukaripiwa mnamo Ijumaa, naibu wa rais William Ruto kwa mara ya pili alijitosa tena katika bonde la Kerio ili kutafuta mwafaka wa utovu wa usalama ambao ulionekana kudumaza ngome yake. Kipindi hiki alikuwa kwenye mkutano na maafisa wakuu wa usalama ambao aliwataka kuchukua hatua ya dharura dhidi ya wahalifu wanaohangaisha wakazi kwa muda mrefu.
Sasa tutaweka under one command ya kuhakikisha kwamba belt hii mpaka mambo ya wizi ya ng'ombe ikwishe. Hapa itasimamiwa na komanda mmoja na askari wote, na operation plan itakuwa moja until we flush out all cattle rustlers.
Leo hatutaki tena kusikia eti kuna watu wanavuka mto kuja upande huu kusumbua wananchi na kuwaibia mifugo na hata kuwaua wengine kiholela.
Halikadhalika alirejelea kauli yake ya kuwataka maafisa wa polisi kutumia nguvu kila walipohitajika kufanya hivyo.
Muhalifu yoyote aliye na silaha ameua kina mama na watoto, pia na yeye asibakishwe.
Hatuwezi kukubali ya kwamba katika Kenya ya karne ya 21 bado tuko na watu ambao wanaweza kufikiria ya kwamba wanaweza kutekeleza mauaji na wasichukuliwe hatua.
Wakanipigia kelele. Mimi sifanyi mambo ya security, mimi ni senator tu. I'm the only senator in Kenya anapigiwa maneno kwa kelele kwa maneno ya security. Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi, nikasema kiongozi lazima abebe mzigo, kwa sababu uongozi sio ile ingine ina blame watu wengine.
Lakini tunashangaa hii yetu zaidi ya 100,000 zimepotea na tuoni hata moja. Tunashangaa iko biashara ya nani? Tunataka serikali watuambie ni biashara gani inaendelea kati ya maisha ya Marakwet na mifuko yetu.
Haya yanajiri siku mbili baada ya seneta wa Baringo Gideon Moi kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kusuluhisha jambo hili badala ya kuwatumia makuhani wa kisiasa.
Imefika wakati ambayo Rais ya Jamhuri ya Kenya takes charge. And he personally takes charge of this situation.
Elvis Kosgei, KTN Leo, katika bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya SportPesa All Stars imedokeza kwamba imejiandaa vilivyo kuchuana na timu ya ligi kuu ya Uingereza Hull City kwenye mechi ya kirafiki ambayo itaandaliwa usiku wa leo ugani KCOM. Hapo jana timu hiyo iliandaliwa mankuli na wadhamini wa mechi hiyo, huku wachezaji wakitambulishwa kwa wageni waalikwa. Mchezaji wa Tusker FC Alan Wanga, ambaye ni mojawapo ya wachezaji wa timu hiyo, amedai kwamba mechi hiyo ilikuwa ni njia moja ya kukuza soka nchini Kenya kwa kuwapa wachezaji wa ligi kuu ya humu nchini fursa ya kujipima nguvu na timu za hadhi ya juu. Mechi hiyo italetwa kwako kwa njia ya moja kwa moja kupitia idhaa yetu ya KTN Home hii leo mwendo wa saa 3:30 usiku.
I think we are all focused. Everyone is psyched up, and yeah, the reality has come and it has hit every player. So we are looking forward to tomorrow, and I believe every player is ready to give their best. We are looking at this game as a stepping stone to, I mean, a brighter future in terms of football. And we are just focused. We want to play our game and try and get good results. And I think that will propel us because, you see, it's something that has never happened before. So I would say this is a stepping stone.
I know it's a tall order for them because, first of all, they've never seen the kind of pitches that they're playing in right now. So probably it might be positive in terms of the level of Kenyan football to see how whether we can match the standards of the EPL.
Kwingineko, vitengo vitatu vilishuhudiwa katika mashindano ya Tong Ilmodo, kickboxing na taekwondo, huku washiriki wakitumia mashindano hayo yaliyojulikana kama Best of the Best kwa msimu mpya wa mwaka huu wa 2017. Michael Kelly alitoa ubabe wa kati ya kilo 50 hadi 54 katika mchezo wa Tong Ilmodo, huku Bella Kane akitoa mojawapo ya tuzo ya taekwondo upande wa kinadada.
Mamia ya mashabiki walijitokeza wikendi katika mashindano matatu yaliyokuwa yakiandaliwa sehemu moja. Emre Stein alikuwa miongoni mwa waliotamba katika mchezo wa Tong Ilmodo. Alionyesha umahiri wake na kuwalaza wachezaji walioonekana tayari. Wengine waliotamba walikuwa Peter Kioko, Abubakar Mwaisanga, Anthony Napatu na Anthony Sifuri katika mchezo wa Tong Ilmodo. Salim Abubakar alishamiri katika mchezo wa taekwondo. Si yeye tu aliyetamba bali pia wachezaji wengine kama vile Nusuba Mohid na Morshante waliotoa mataji ya mizani yao. Takid Kickboxing Club ilitoa taji kuu katika mchezo huo wakifuatwa kwa karibu na timu ya chuo kikuu cha USIU. Ruai walikuwa watatu. Tuzo la uzani wa juu lilitwaliwa na Peter Njuguna huku William Majanja akiwa wa pili. Kikosi cha Tong Ilmodo kilikuwa kinatumia mashindano haya kujiandaa kwa mashindano ya wazi ya Pwani yatakayoandaliwa mwezi wa 4 katika kaunti ya Mombasa. Hassan Juma, KTN Michezo.
Kabla ya kuingia kwenye sehemu ya mahojiano, tupate taarifa kadhaa katika kile kinachoonekana kuwa mzozo wa uongozi kwa makundi mawili ya wazee yametofautiana kuhusu anayestahili kugombea ugavana wa Wajir. Hapo jana wazee wa jamii ya Degodia walimuidhinisha gavana wa sasa Ahmed Abdullahi kugombea, lakini leo kundi la wabunge likiongozwa na Adan Keynan na Mohamed Elmi limempendekeza balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia Mohamed Abdi.
Naam, siku tatu zilizopita kulishuhudiwa na msukosuko wa kisiasa katika eneo hili la kaskazini mwa nchi, hasa kaunti ya Wajir, ambapo jamii ya Degodia walikuwa wakifanya maamuzi yao ya kumtawaza ni nani hasa atakayepeperusha bendera yao kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Wajir. Hapo jana wazee kutoka jamii ya Degodia wameweza kumtawaza rasmi gavana wa Wajir kuwania kwa mara ya pili kiti hicho cha ugavana, huku wazee wengine pia na viongozi wamemtawaza aliyekuwa balozi wa humu nchini kule Saudia Mohamed Abdi Mahmud kuwania kiti hicho. Kumbuka basi sasa kimefika kikomo kwa wazee hao kuwatawaza, na ni dhahiri kuwa viongozi hao wataenda hadi debeni kuwania kiti hicho. Kwa sasa ni wagombeaji watatu wanawania kiti cha ugavana kutoka koo ya Degodia. Huku basi katika kaunti hii kuna jamii wengine wanaoishi wakiwemo Ogaden, wakiwemo Ajuran, na jamii ya Ogaden walionyesha pia ishara kuwa wao pia washamtawaza atakayewania kiti hicho cha ugavana. Na sasa macho yote yapo katika eneo bunge la kaskazini mwa nchi kutoka jamii ya Ajuran, ambapo watakuwa wataamua ni nani hasa atakayekuwa gavana wa kaunti hii ya Wajir uchaguzi ujao.
Kwingineko, kinara wa chama cha Mashinani Isaac Ruto amewapokea rasmi zaidi ya wanasiasa 10 wanaojiunga na chama hicho. Miongoni mwao ni Patrick Ntutu, mbunge wa Narok Magharibi anayewania ugavana Narok, na Lydia Ntimama anayewania wadhifa wa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Narok. Viongozi wakuu wa chama cha KANU pia walihudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wao Gideon Moi. Jeff Kirui alikuwa huko na sasa anaarifu.
Ni rasmi sasa kwamba mgombeaji wa ugavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amejiunga na chama cha Mashinani, akikiasi chama cha Jubilee alikochaguliwa kwenye wadhifa wa eneo bunge la Narok Magharibi. Ole Ntutu alikaribishwa rasmi chamani na kinara wa chama, gavana wa Bomet Isaac Ruto.
Tutasaidiana na ndugu yangu Mheshimiwa Ole Ntutu kuhakikisha haki yenu imelindwa, na huko Kenya tutahakikisha tumegawanya rasilimali za nchi ili kuondoa ufukara ambayo imezidi kwa wananchi wa Kenya.
Tarehe 8 ikifika, sisi sote wagonjwa, walemavu, tunaenda kwa polling station, tupeleke wakora nyumbani.
Vigogo wa chama cha KANU pia walihudhuria hafla wakiongozwa na mwenyekiti wao Gideon Moi, katibu mkuu Nick Salat na seneta John Lonyangapuo, wote ambao wameahidi kushirikiana na chama cha Mashinani. Hii ni licha ya kwamba KANU kimeafikia kuunga mkono Jubilee kwa urais.
KANU na CCM wanafanya kazi pamoja kulete mabadiliko hapa, hasa kwa bonde la Ufa. Tunataka vile umesikia mapinduzi hapa Narok, tuhakikishe kwamba Ole Ntutu atakuwa governor wenyu mwezi ya 8.
Patrick Ntutu atatoana kijasho na gavana wa sasa Samuel Tunai wa Jubilee, akidai baadhi ya vigogo wa Jubilee wameingilia siasa za Narok, hususan suala la usimamizi wa mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara.
William Samoei Ruto, tunataka kuambia hapa Narok imeenda kwa wenyewe. Hiyo masafari zako za kuzunguka Narok, hiyo matrips yako ya kukuja Narok, uanze kuwind up, kwa sababu wenyewe Wamechukua uongozi ya Narok.
Kila mtu atafute kura yake. Sisi ile kitu tunataka ikifika kwa ugavana na kwenda mpaka kwa MCA, sio mtu anatoka pahali anatoka anakuja kutuambia ati chagua huyu. Tawezekana kweli?
Kwa sasa chama cha Mashinani hakijatangaza rasmi iwapo wataunga mkono muungano wa NASA au wataunga mkono upande wa Jubilee, lakini dhahiri ni kwamba wamesimamisha mgombeaji wa wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Narok. Jeff Kirui kutoka eneo la Olpirik, kaunti ya Narok.
Jeff Kirui hapo kutoka kaunti ya Narok. Sijui kama ni baridi ama alikuwa anakumbatia utamaduni wa eneo hilo. Hapa studioni basi tuko naye Paul Nabiso ambaye ni mhariri wa KTN Leo. Kwanza kabisa hebu tueleze kama kuhama kwa hawa viongozi kuna ashiria nini?
Kunaweza ashiria mambo mengi, lakini tuangalie ni viongozi gani, maanake katika sehemu ya Masaini kuna familia ambazo upande wa Narok haswa kuna familia ya Ntutu na ile ya Ntimama. Kwa hivyo si watu hivi hivi wanapoamua kuhama kidogo, pengine upande huu mwingine ukaathirika, lakini jambo la kuhama mara nyingi linafanyika kama karibu wakati wa uchaguzi, pengine kwa sababu ya maslahi ama sababu nyingine, lakini mara nyingi mtu pengine anaenda kutafuta salama katika upande ule mwingine.
Na huwa wanapata salama ama ni ile tu wanahisi kuwa kwa sababu upande huu inaonekana kuwa sitapata ile tiketi wakati wa kura ya mchujo, basi nihamie huku ambapo nitapata tiketi ya moja kwa moja?
Inalingana manake, lakini swala zima hapa ni kwamba kuna swala la ushindani, pengine unapoelekea hakuna ushindani zaidi na pale mahali ambapo uko kwa sasa, lakini vile vile kuna hili swala pengine baadhi wanafikiria kwamba wanaweza kuzuiwa katika kupata ile tiketi.
Naam.
Wanaweza kusema pengine uchaguzi wa mchujo utakuwa wa kidemokrasia, lakini kuna mambo mengine yanaingia ingia. Unajua uchaguzi una vijimambo pia, kwa hivyo inategemea.
Na baadhi ya hawa viongozi walikuwa wanaunga mkono wakati ambapo Jubilee ilipo ama chama cha Jubilee kilipoasisiwa, lakini sasa matamshi yao yanaonekana kuwa tofauti kabisa.
Naam.
Ni nini ambacho kwa maoni yako labda huenda imechangia kubadilisha kwao mawazo?
Unajua hii sheria kuhusu vyama ni kwamba hakutakuwa na kurukaruka wakati fulani itakapofika Aprili. Kwa hivyo baadhi wanaona mtu akipoteza pengine katika Jubilee sasa itakuwaje? Sasa inabidi atafute mahali salama kwamba ikiwa hata kutakuwa pengine na mpinzani wake upande huo, pengine haitakuwa ngumu sana, na ikizingatiwa kwamba kuna vyama kama Chapchap hivi ni cha juzi juzi, lakini kimepata vigogo kabisa kama Dr.
Naam.
Kilemi Mwiria ambaye aliwahi kuwa naibu waziri wa elimu na kadhalika. Kwa hivyo wanajaribu tu kutafuta maeneo ambayo huku kukiharibika wanatafuta salama upande mwingine.
Lakini wanapofanya hivyo ni kuwa wanahujumu demokrasia. Maanake kwa mtazamo wangu huenda nikaona ni kana kwamba ni kubadilisha tu sare, lakini mtu ni yule yule. Kwa hivyo kama hajafanya kazi katika miaka 5, 10, 15 ambayo amekuwa akihudumu, ni nini ambacho kitabadilika kihamia chama kingine?
Na pia kuhamia chama kingine si dhihirisho kwamba utashinda unakwenda, kwa sababu unaweza kuenda huko ukose ushindani, lakini sasa katika kura pengine ushindwe na yule mwingine mahali ambapo ulikuwa umekimbia. Na mimi nakumbuka mwaka wa 2002 kuna wakati Bwana Isaac Ruto alikuwa ameunga mkono Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta wakati huo kwa KANU, lakini kafika wakati akaondoka na akajiunga na NAK, maanake kulikuwa na wimbi la NAK wakati huo. Lakini wakati wa uchaguzi hakufaulu, ushafahamu. Kwa hivyo kuhama pia wakati mwingine sio dhihirisho kwamba utaenda mahali utakapoenda utashinda, lakini vile vile inatoa tahadhari kwa kile chama ambacho wanahama, iwe ni kwa mfano saizi wanahama Jubilee, kwamba nyinyi pia mjitayarishe kwa ushindani. Na umesikia Bwana Gideon Moi akisema haya ni mapinduzi ambayo yamekuja hapa Narok. Kwa hivyo ni hali hiyo kwamba wana, lakini muhimu sana ni kwamba ni kujitetea.
Naam.
Naam.
Na katika kauli hiyo hiyo kuna pia hii miungano ambayo imeweza kuasisiwa kama vile NASA.
Naam.
Kuna tofauti gani kati ya NASA na lile wimbi ambalo lilikuwa mwaka wa 2002? Zinaweza kutofautishwa?
Tofauti si kubwa pengine, manake hata kama ni ile wimbi ambalo lilikuwa la NAK, kulikuwa na Raila Odinga, kulikuwa na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo watu ni wale wale, lakini ni misimu ndio tofauti. Sasa mara nyingi hii miungano watu wanabuni kwa sababu ya kutaka madaraka, na hata sio hiyo peke yake, maanake kulikuwa na muungano wa kwanza kabla ya NAK, kulikuwa na ule muungano wa Malwa Kijana, Mwai Kibaki na Charity Ngilu wa NAK. Sasa baadaye na kwanza Simeon Nyachae alikuwa ndani katika huo muungano, lakini baadaye akaona hawa watu hawaendi vizuri, akaja akaungana nao baadaye, na kisha akahama akaenda kwa Ford People wakati Raila Odinga alisema Kibaki tosha wakati huo. Kwa hivyo swala hilo la miungano linakuja, lakini linakuja mara nyingi wakati wa uchaguzi. Sasa kwa mfano pengine NASA wameona wamepiga hesabu kura za Jubilee ni nyingi pengine, sasa wanataka pia kujumuisha watu wengi. Kwa hivyo ndio unasikia wanasema National Super Alliance, kwamba ni muungano mkubwa kabisa.
Na basi kwa nini wasiunde tu chama kimoja? Kwa nini kila mtu anashikilia chama chake, lakini wanakuja na kusema kuwa wako na sera ambazo zinafanana?
Unajua kuna mambo mengi. Kwa mfano baada ya uchaguzi kuna viti mbalimbali vya kuteuliwa, hizi nominated positions. Sasa unajua wakiwa pengine pamoja wote kwa pamoja kama chama kimoja, pengine Mheshimiwa Raila Odinga anaweza taka kuwateua watu wake, Mheshimiwa Mudavadi anataka watu wake kwa ANC na kadhalika. Sasa nafikiria hiyo pia ni moja ya sababu, kwa sababu sasa saizi ikiwa watashinda ama hata washindwe na waamue kwamba nyinyi mnachukua viti fulani, kila mtu Ford Kenya itasema sisi tumeleta wabunge fulani tupatiwe hii na kadhalika, kulingana na vile watakuwa wamepata viti mbalimbali.
Na jambo hilo la kuwa na muungano ambao uko na vyama tofauti badala ya kuwa na chama kimoja, je, unaweza kusema kuwa ndio inachangia kuwa na nafasi nyingi katika serikali ambazo zingine zinaonekana kama ni jukumu moja ambalo limegawanywa kwa watu wengi, ilhali linaweza kufanywa na mtu mmoja?
Hilo linawezekana pia, manake wakati mwingine ni katika hali ya kuridhisha watu. Kwa mfano kama mmechagua mtu kuwa rais, mnasema wizara fulani tunazitaka, katibu tunataka. Alafu wakati mwingine zile kazi zinagawanywa katika mapande mbalimbali. Sasa unapata kwa mfano kama ni wizara inaonekana kama ni idara, ushafahamu? Manake ingekuwa kubwa, lakini sasa unapata wanakatakata idara mbalimbali, lakini zote zinafanya kazi pamoja. Kwa hivyo ni mimi naona swala hili la kimaslahi tu,
Kwa hivyo kuna demokrasia hapo ama ni wanasiasa tu kujali maslahi yao?
ni demokrasia kwa sababu wanaingia hapo kwa wingi wa kura. Sasa hata kama mtu na sera mbaya ama nzuri, ikiwa una kura nyingi, basi wananchi waliamua hivyo.
Na Wakenya wanaelewa kutofautisha maadili ya kiongozi na maadili ya chama, ama wanabebwa tu na lile wimbi ambalo linakuja? Kukiwa na NAK wanabebwa na hilo wimbi, kukija na NASA wanabebwa na hilo wimbi, ikiwa ni Jubilee wanabebwa na hilo wimbi.
Nafikiri ile elimu ya uraia, ile civic education kuhusiana, ambayo inatakiwa pia inatolewa na vyama vya kisiasa, haitolewi sana. Na hata ukisikia mtu anaunga mkono NASA kwa mfano, yeye anajua wale viongozi wanne tu, lakini pengine hajui katiba ya chama, hajui zile nguzo ambazo zitaongoza muungano huo na kadhalika. Kwa hivyo kuwepo kwa vyama, ulikuwa umeuliza kuhusu kama NASA, rudia swali lako
Na nilikuwa nauliza kama ni wimbi tu ambalo huwa linatokea kila mara panapokuwa na uchaguzi, kuwa kukiwa na muungano fulani watu wanabebwa na hilo wimbi bila kuzingatia kama hizi sera zitanifaa mimi ama huyu kiongozi alikuwepo na kuna mambo ambayo alifanya ningependa aendelee.
Lakini ndio nimekuambia hii elimu ya uraia kwa umma nafikiria ndio tatizo kubwa, kwa sababu watu hawafahamu hizo hata sera za chama chenyewe, Na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kunapo mara nyingi wanakuwa na ile wanaharakati, kukiwa na pengine Rais Uhuru Kenyatta kuwa na mkutano wake wa Jubilee, watu wanaenda wanacheza mbele na kadhalika, kukiwa na kwanza NASA mara nyingi wana mihemko sana. Sasa watu wanasahau hata mambo muhimu ambayo watu wamesema wanapo wahutubia. Kwa hivyo ile elimu ya uraia ambayo inatakiwa vyama vya kisiasa vitoe, nafikiria ni moja ya sababu ambazo zinafanya pengine watu wanapopiga kura pia hawakui na uamuzi wa busara wakati mwingine, ama wanaamua tu kwa sababu siku ya kupiga kura imefika, lazima niende kupiga kura. Na ndio utasikia mtu anasema kama mtu fulani amesoma katiba, amekwisha nisomea. Ile anasema ndio ukweli.
Na unadhani labda kuna mabadiliko yote ama kunaweza kuwa na tofauti yote iwapo kila Mkenya ataweza kujihusisha na chama fulani, kama vile tunavyoona siasa za mataifa mengine kama Marekani, kuwa kuna hivi vyama viwili vikubwa, alafu unaona kuwa ni kama idadi kubwa ya wananchi wa taifa hilo wanajihusisha na chama fulani, kwa hivyo wanachangia katika zile sera ambazo zinaundwa na pia yule ambaye anasimama katika wadhifa fulani.
Lakini pia Marekani hujua anazungumza lugha moja Kiingereza. Lakini Kenya kuna kaunti 47 na pia tumejikita katika makabila kwa pengine kwa mfano. Na hata hii miungano wakati watu wanabuni wanaweka watu kulingana na makabila yao, kwamba mtu fulani atakuwa katika sehemu fulani, yani katika ile wazungu wanasema atakubageni. Sasa unaona kila kundi linahusishwa katika chama. Sasa ule wingi wa Kenya kuhusu masuala ya makabila, yani vile watu wameshikilia sana suala la ukabila, inakuwa vigumu hata kuamua kusema mnakuwa na chama kimoja ama vyama viwili, sababu kila pengine kabila anasema hiki ni chama chetu, na vyama mbalimbali vinahusishwa na makabila fulani hapa Kenya.
Naam. Keweta kutoka Pokot Magharibi anasema NASA waingie Ikulu wanase ufisadi. Nadhani kuwa wataweza kufanya hivyo, ilhali kuna wakati mmoja walipokuwa wanaongoza na baadhi yao walitajwa katika kashfa mbalimbali.
Sasa hiyo itajulikana tu wakati watakuwa huko, manake wenyewe wamesema wanaweza, lakini hatuwezi kuwahukumu kufikia sasa. Lakini ikifika wakati huo wananchi vile vile wenyewe watakuwa na vigezo vya kupima, manake mtu yote anaweza ingia. Si kwamba ufisadi mtu ukimwona tu mtu unajua ni mfisadi. Na vitu vimekuwa vinafanyika, kama ni ufisadi unafanyika unagundulika baada hata ya miaka 5.
Naam.
Kwa hivyo hilo swala sijui kama watapigana nao moja kwa moja, lakini pengine itaonekana wakati wa shughuli za uteuzi kama hakutakuwa na ufisadi, basi watu wanaweza sema wakati wakichaguliwa watakuwa sawa.
Naam, asante sana Paul Nabiswa, mhariri wa KTN Leo, akiwa anatuchambulia masuala ya siasa, haswa swala la wanasiasa kuhamahama na sera za chama. Je, unaelewa sera za muungano ambao huenda unaushabikia ama chama ambacho unashabikia, ama unabebwa tu na wimbi la uchaguzi? Naitwa Mashirima Kapombe, asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Mtangazaji wa lugha ya ishara ni William Sila. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Umesema.